LTV Updates. Ni ziara ya Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Sekta ya Uchukuzi, Dr. Leonard Chamriho, ambaye ametembelea na kuhakiki maendeleo ya miradi pamoja na maeneo yanayotarajiwa kutumika pindi meli zitakapoanza kurejea kutoa huduma zake katika Ziwa Victoria kati ya Mwanza, Bukoba, Musoma na kwingineko.
Nimepita hapa katika kampuni yetu ya Marine Services Company Limited kuangalia maendeleo ya ujenzi wa chelezo, maendeleo ya ujenzi wa meli mpya, maendeleo ya ukarabati wa meli ya MV Victoria, maendeleo ya ukarabati wa meli ya MV Butiama. Kweli nimepita, nimeangalia, nimeridhishwa na maendeleo ya kazi hii. Tuna lengo la kuhakikisha kwamba meli hizi mbili ambazo zinakarabatiwa, MV Victoria na MV Butiama, zinakuwa tayari kwa kutumika mwishoni mwa mwezi wa tatu. Hivyo ni budi tupite tuhakikishe kwamba ratiba hiyo inakamilika kama ilivyopangwa. Na nilivyoona hali inavyoendelea, tutaweza kuendana na hiyo ratiba. Kazi inaenda vizuri, asilimia za ukarabati Victoria na Butiama zote zinafurahisha. Victoria ni asilimia 75, Butiama ni asilimia 70, lakini meli ya MV Victoria ni kubwa zaidi. Lakini tunategemea katikati ya mwezi wa tatu tutakuwa tumemaliza tayari kwa kuanza majaribio ili tuweze kukamilisha mradi huu kama tulivyopanga mwishoni mwa mwezi wa tatu. Lakini vile vile na chelezo tunakwenda vizuri. Tunatarajia mwezi wa pili mwanzoni tutakabidhiwa ile sakafu ngumu ambapo tutaanza kuunganisha vipande vya meli kule Mwanza South. Na nilivyokagua leo taratibu unaenda vizuri na ratiba hiyo nayo tutaikamilisha kwa wakati. Hivyo tunakwenda vizuri, mradi wetu unakwenda vizuri. Tumeangalia hapa changamoto sasa hivi hakuna, hivyo ratiba zote tutazikamilisha kama inavyotakiwa, na wakazi wa Mwanza watarajie kwenye mwezi wa 4 tunaweza tukaanza majaribio ya kusafirisha abiria kwa kutumia hizi meli zetu mbili ambazo tumezikarabati. Katika bandari ya Mwanza Kusini au maarufu kama Mwanza South, nimetembelea pale eneo ambalo linamilikiwa na mamlaka ya bandari Tanzania. Nimekuta pale kuna mashine ambayo inakwangua au kuongeza kina na kuondoa ule uchafu ambao unaletwa na magugu maji pamoja na mito inayokuja pale. Wanaita mashine hiyo dredger. Wanafanya kazi nzuri. Nimewaelekeza kwamba wahakikishe kwamba maeneo yote ya pale wanayasafisha na kuyapanua ili meli zote zinazozikarabati ziweze kupata nafasi ya kutia nanga na kuacha nafasi kwa meli nyingine binafsi.
Katika ziara hiyo ambayo ilijumuisha watu wa mamlaka ya bandari, meneja wa bandari za Ziwa Victoria Morris Mchindiuza anazungumzia maandalizi ya awali waliokwisha anza kuyafanya katika bandari zao ili huduma ikute miundombinu iliyo rafiki.
Wetu kama mamlaka ya usimamizi wa bandari ameweza kutukumbusha katika kuhakikisha kwamba miundombinu yote iwe tayari katika kusubiria hizi meli za MSCL zinapokuja kuanza kazi. Kwa eneo kubwa lilikuwa ni la kuangalia miundombinu na hasa katika kuhakikisha kwamba tutakuwa tumehakikisha kina cha maji katika maeneo ambayo yanatarajiwa meli hizi zinaanza kwenda, ikiwemo bandari ya Mwanza Kaskazini, bandari ya Bukoba pamoja na bandari ya Nansio pale Ukerewe. Kama mamlaka ya bandari tayari tumeshaanza kufanya zoezi hilo la kuongeza kina kwenye eneo la Mwanza South. Matarajio yetu tukitoka eneo la Mwanza South na kwenda eneo la Mwanza Kaskazini, ndani ya mwezi huu Januari tutakuwa tumemaliza mpaka pale Mwanza Kaskazini, then tutakwenda bandari ya Bukoba ambayo ndio tumeipa third priority. Tukitoka bandari ya Bukoba, basi mwezi wa tatu tutakuwa tunamalizia bandari ya Ukerewe, na hivyo kwamba meli hizi zinapokuja kuanza kazi zitakuta maeneo hayo tayari yanaruhusu kuweza kudoka. Lakini pili, kuna maeneo pia ya miundombinu ya nje, kwa maana ya maeneo ambapo abiria wanatakiwa kupumzika kabla ya kuingia melini.
Tayari katika eneo la Bukoba, jengo la abiria limeshakamilika pamoja na fanicha zote. Tuko katika stage ya kuanza jengo la bandari ya Mwanza Kaskazini, ambapo nalo tuna imani kabla meli hizi hazijaanza nalo tutakuwa tumeshalimaliza. Kwa kifupi, haya ndio makuu ambayo tunatarajia kuyafanya, na Mheshimiwa Katibu Mkuu ametukumbusha na kutusisitiza kwamba tusije tukafanya ndivyo sivyo, ambapo meli zitakuwa zimeanza sisi tunakuwa bado hatujaanza, na kimsingi tuna uhakika haya yote tutayafanya ndani ya wakati.
Ziara hii ilihusisha ukaguzi wa ujenzi wa chelezo, ujenzi wa meli mpya pamoja na ukarabati wa meli za MV Victoria na MV Butiama. Pia uhakiki wa maeneo ya bandari ikiwa ni pamoja na maelekezo ya kuanza kuona ni jinsi gani upanuzi wa maeneo ya bandari pindi meli zitakapoanza kurejea. Kwa niaba ya ofisi ya habari na mawasiliano, kampuni ya huduma za meli, mimi ni Edmond Rutajama. Hii ni Meli TV. Meli TV.